Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Karibu katika kipindi cha maombi na maombezi, mtu wa Mungu. Kwa wewe ambaye hujachukua nafasi ya kukaa, karibu kuchukua kiti chako ukae. Mwenye Biblia yako chukua Biblia yako, na pia mwenye diary chukua diary yako kwa ajili ya kujifunza kipindi cha neno la Bwana. Majira ya mtu wa Mungu, nipende kukaribisha pia unayenifuatilia kwenye kipindi cha Gidion Online TV katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Huduma ya Mlima Moria Ministry ni huduma inayopatikana katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi. Ukitaka kufika mahali hapa katika huduma hii ya maombi na maombezi, utafika Moshi mjini na pia utachukua gari zinazoelekea maili 6 na utashuka kwa Gidioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo mtu wa Mungu, chukua nafasi ya utulivu kabisa kwa ajili ya kwenda kujifunza neno la Mungu kwa ajili ya kipindi hichi cha neno la Mungu pamoja na maombi. Napenda pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya wewe mtu wa Mungu uliweza kufika mahali hapa, kwa ajili ya Mungu kukupa neema ya kunifuatilia kwenye Gidion Online TV. Mungu akubariki sana. Ninamshukuru pia Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Gidioni aliyemweka mahali hapa, ambaye amekuwa akifanyika baraka kwa ajili yetu, kwa ajili ya mkoa wa Kilimanjaro na kwa ajili ya taifa la Tanzania. Hivyo karibu sana mtu wa Mungu, tupate kwenda kusikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu siku ya leo linakuja kwa kichwa kinachosema kwamba nguvu katika kukiri. Nguvu katika kukiri. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ipo nguvu katika kukiri. Ipo nguvu kwenye kinywa chako katika kukiri. Ipo nguvu katika kusema. Ipo nguvu katika kutamka. Kama unavyojua kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kwa wewe uliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa tayari ni mwana wa Mungu. Na kama unavyotambua kwamba Mungu ametuumba sisi kwa mfano wake. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hivyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, maandiko yanasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Maana yake ukiwa umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari wewe unakuwa mwana wa Mungu. Basi nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukiwa mwana wa Mungu, ipo nguvu inayokuwa ndani ya kinywa chako, ipo nguvu inayokuwa ndani ya mwili wako, ambayo ni nguvu ya kumkiri Bwana, ambayo ni nguvu ya kukiri maneno, ya kutamka katika maisha yako, kwa sababu tayari wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu na ni mwana wa Mungu. Manake unaweza kusema jambo likawa, unaweza kutamka jambo likawa. Maanake yuko Roho Mtakatifu, iko nguvu ya uweza iliyokufunika, iko nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yako, ambayo ukisema mambo, wako malaika ambao wanafuatilia yale mambo na kuyatimiliza. Ndio maana siku ya leo tunajifunza kuhusiana na nguvu ya kukiri. Mungu alipokuja kuiumba dunia, hakuja na matofali wala hakuja na mchanga, lakini alikuja na neno la Mungu. Twende tukasome katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari ule wa 3. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari ule wa 3, tufungue wote. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari ule wa 3, tutaenda kwa kurukaruka. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari ule wa 6, Mwanzo 1 mstari wa 6. Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Tunaona katika mstari pia wa 9 maandiko yanasema, Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane, ikawa hivyo. Ukienda pia katika mstari ule wa 11, Mwanzo hiyo 1 mstari ule wa 11, maandiko yanasema, Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi, ikawa hivyo. Hivyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, tunaona kabisa kwamba Mungu aliumba dunia kwa kusema. Mungu alipokuja kuiumba dunia hakuja na jambo lolote, bali alikuja na neno. Baada ya Roho Mtakatifu kutulia juu ya uso wa maji, Mungu alikuja na neno na aliumba dunia kwa kusema. Na maandiko yananena wazi ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Maandiko yanasema kwamba ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Maana kama Mungu aliumba kwa kusema, hata wewe ipo nguvu katika kusema. Unasema nini juu ya hali unayopitia? Unasema nini juu ya maisha yako? Unasema nini katika jaribu ulilonalo? Unasema nini katika uchumi wako? Unasema nini katika hali ya afya yako? Unasema nini katika hali ya uchumi wako? Unasema nini katika hali ya ndoa yako? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ipo nguvu katika kusema. Yamkini umekuwa mgonjwa muda mrefu, umelala katika kitanda, watu wamekuletea maneno wakisema kwamba utapona ugonjwa ulionao. Pengine umefika mahali umekata tamaa, wamesema kwamba ugonjwa huu utakuua. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, inuka uanze kujitamkia mema. Amka uanze kusema mema. Kuna jambo gumu umepitia muda mrefu, au hujui utatoka vipi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ipo nguvu katika kusema. Anza kuona uko nje ya lile jaribu. Anza kuona uko nje ya lile teso unalopitia. Anza kuona uko nje ya yale majaribu unayopitia. Anza kufungua kinywa chako na upate kusema. Umetafuta kazi muda mrefu, anza kusema iwe kazi. Umetafuta mchumba kwa muda mrefu, anza kusema na awe mchumba. Yamkini wamesema wewe hauna vigezo, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, usijaze maneno ya wanadamu kwenye maisha yako. Wanadamu wana maneno ya kukatisha tamaa, lakini angalia neno la Mungu linasema juu ya maisha yako. Ukizingatia sana neno la Mungu utapata kushinda. Hata kama umesema kwamba huna sifa za kuolewa, lakini waambia kwamba imeandikwa, si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala sio wenye ustadi wapatao mali, wala wenye upendeleo wanaopata kufanikiwa, lakini wakati na bahati wapata wote. Yamkini wanadamu wanakuambia kwamba wewe umesaulika, waambia kwamba imeandikwa, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, na kwamba sitakusahau, asema Bwana. Yamkini wanadamu wanakuambia kwamba wewe ni tasa, lakini lazima uinuke na kuambia kwamba imeandikwa, hakutakuwa tasa wala mwenye kuharibu mimba katika nchi yako, nami nitaitimiliza siku zako. Hivyo mtu wa Mungu, amka uanze kujisemea mema. Ipo nguvu inayofungua maisha yako, ipo nguvu inayofungua hatua zako. Mungu alipoiumba dunia aliumba kwa kusema. Usikate tamaa. Yupo Yesu Kristo ambaye ameshinda mauti. Ipo damu ya Yesu ambayo inakomboa wanadamu, nayo damu ya Yesu iko tayari. Wako malaika wa Mungu wanaotumika mahali hapa, nami naendelea kuagiza malaika hawa wafuatilie maneno yako unayotamka, wafuatilie maneno yako unayoyasema kwa ajili ya kufanikisha lile jambo ambalo limepita katika maisha yako au lile pitia. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, anza kujitamkia mema kwenye maisha yako. Anza kutamka baraka. Tafuta jambo gumu ambalo umeona haliwezekani, umeona kwamba kwenye akili zako huwezi ukalishinda, anza kujitamkia kushinda, kwa kuwa hakuna neno la kumshinda Mungu, hakuna neno lililo gumu la kumshinda Bwana, hakuna neno lolote ambalo ni gumu Mungu ameshindwa kulifanya, mtu wa Mungu. Tusome pia katika kitabu cha Zaburi 33 mstari ule wa 6 na wa 9. Kitabu cha Zaburi 33 mstari ule wa 6 na wa 9. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 6, maandiko yanasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Narudia, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Twende ule mstari wa 9. Maandiko yanasema, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Haleluya. Tunaona kwamba kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru vikasimama. Hata wewe mtu wa Mungu unao mamlaka ya kusema juu ya maisha yako. Unao mamlaka ya kusema juu ya maisha yako. Na wako malaika wa Mungu wanaofuatilia unasema nini. Umetafuta maisha muda mrefu, anza kusema na uwe ushindi. Umekuwa mgonjwa muda mrefu, anza kuona uzima, anza kukiri uzima, anza kusema na uwe uzima, anza kukiri na iwe heshima, iwe kibali. Yamkini umetamani kusafiri muda mrefu lakini umeshindwa, anza kujitamkia safari, anza kujitamkia kwenda nje ya nchi, anza kujitamkia kuona malengo yako yametimilizwa tena. Umetafuta uzao muda mrefu, anza kujitamkia watoto, anza kujitamkia baraka, anza kujitamkia kuwa na ndoa ya heshima. Haijalishi mazingira na kataa, sema ya kwamba shetani hutanikatisha tamaa, wanadamu hutanikatisha tamaa, mimi nitamiliki, mimi nitasonga mbele, mimi nitafanikiwa, nitakuwa na ndoa ya mfano, nitakuwa na watoto wa mfano, nitakuwa na baraka, nitakula mema ya nchi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wako malaika wa Mungu wanaofanya kazi majira haya kwa ajili ya maneno yako. Jitamkie mema mtu wa Mungu, wala usikate tamaa. Yuko mtu mmoja anaitwa Yona, Alipokuwa kwenye tumbo la samaki, alianza kujiona kwamba atatoka tena na kusimama katika hekalu la Bwana. Akaanza kumtamkia Mungu ya kwamba ninajua nitasimama tena nikilitazama hekalu lako takatifu. Akaanza kujitamkia kwamba nitakutolea dhabihu za kukushukuru. Ingali akiwa yuko kule kwenye tumbo la samaki, lakini alikuwa anajitamkia mema. Hata wewe mtu wa Mungu, yamkini uko katika kitanda cha mauti, umeshindwa kutembea, wanakuambia kwamba utaua ugonjwa utakuwa, waambia kwamba imeandikwa sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Anza kujitamkia uzima, anza kujiona kwamba umetoka kwenye hicho kitanda cha mauti, anza kujiona unatembea tena, anza kujiona unamiliki tena. Yamkini mtaji wako umekufa, anza kuona unamiliki tena mtaji mkubwa. Sema na iwe mtaji, na uwe uzao, na iwe heshima. Mungu aliumba dunia kwa kusema, na ipo nguvu katika maneno yako. Unatamka nini? Unakiri nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo mtu wa Mungu, usikate tamaa, mtu wa Mungu. Usikate tamaa wala usikubali kukaa kimya kwa pito unalopitia, usikubali kukaa kimya kwa sehemu unayopitia. Mwamini Mungu, anza kulinda kinywa chako na kutamka maneno ya baraka juu ya maisha yako, nazo mbingu zitafunguka kwa ajili ya kukuletea baraka. Twende tukasome katika kitabu cha Ibrania 11 mstari ule wa 3. Kitabu kile cha Ibrania 11 mstari ule wa 3, upate kuona kwamba kila kitu unachokiona kilianzia katika ulimwengu wa roho. Waibrania 11 mstari ule wa 3, na nitasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba ulimwengu nao uliumbwa kwa neno la Mungu. Vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu ambavyo ni dhahiri. Maana ipo nguvu katika kujitamkia mema. Hata kama umeona kwamba jambo hili haliwezekani hata aje nani, lakini unapoanza kutamka, ziko njia Mungu anazifungua. Mungu anakufungulia malango ya kushinda. Unapotamka kusonga mbele, Mungu anakufungulia malango. Unapotamka kwenda juu, Mungu anakufungulia malango. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, anza kufikiria jambo gani limekuwa gumu kwenye maisha yako. Anza kujitamkia ushindi, anza kujitamkia kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie katika kitabu kile cha Mithali 18:21 tupate muda wa kuomba. Mithali 18 mstari ule wa 21. Kitabu cha Mithali 18 mstari ule wa 21. Mithali 18 mstari ule wa 21. Nami naenda kusoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema, Mithali 18:21, maandiko yanasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Narudia, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Tunaona kwamba mtu wa Mungu, mauti na uzima yapo katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Anaposema waupendao, anamaanisha watu ambao wanalinda kinywa chao. Kinywa chao kinakuwa kinatamka baraka au laana. Tunasema kwa maandiko yanasema kwamba mti utambulikana kwa matunda yake. Maana yake mtu wa Mungu, unapotunza kinywa chako, unakuwa ukisema maneno mema, unakuwa ukilinda kinywa chako na maneno yasiyofaa, Mungu anakupa baraka. Ndio maana andiko linasema kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao upendao watakula matunda yake. Maana yake mtu wa Mungu, ni vizuri kwamba utunze ulimi wako, upate kuwa ni ulimi wa kutoa baraka, upate kuwa ni ulimi wa kumwabudu Mungu, upate kuwa ni ulimi ambao utaishi maisha ya utakatifu. Ndipo utakuwa na nguvu hii katika kukiri, ndipo utakiri jambo nalo litathibitika kwako. Haijalishi dunia inasema nini, lakini ukiwa ni mtu wa kutunza ulimi wako utakula matunda yake. Yuko mtu mmoja aliwahi kufa na akazikwa siku 4 kaburini. Mtu huyo alikuwa akiitwa Lazaro. Aliingia kaburini akazikwa siku 4, lakini Yesu alifika kwenye ile kaburi la Lazaro akasema kwamba litoeni lile jiwe. Alipokuwa akimwambia litoe lile jiwe, tunaona Miriam anasema kwamba tazama, ananuka, ni siku ya 4. Lakini Bwana akasema kwamba nimesema kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu, litoeni lile jiwe. Napo alipolitoa lile jiwe, Yesu Kristo akatamka uzima, akamwita Lazaro aje huku nje, naye akatoka. Hivyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, haijalishi dunia inakwambia nini, haijalishi dunia inakwambia kwamba wewe ni tasa, lakini ukiamini na kuanza kutamka uzima na kuanza kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaumbiwa tena kumiliki watoto.
Maandiko yanasema kwamba yeye humfanya mwanamke aliyetasa nyumbani kuwa mama wa watoto wenye furaha. Maanake mtu wa Mungu, usijaze maneno ya wanadamu juu ya maisha yako, usijaze maneno ya kukatishwa tamaa katika maisha yako. Angalia kwamba Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Wanadamu wamesema kwamba wewe huwezi, lakini angalia Mungu anasema nini. Mungu anasema yuko pamoja na wewe na anasema kwamba atakushindia. Wanadamu wamesema kwamba wewe ni maskini, lakini Mungu anasemaje? Mungu anasema kwamba ataiambia kaskazini toa, wala kusini usizuie. Maana atakufanya kuwa tajiri. Anasema kwamba atachia malango yako na atakuwa wazi. Hivyo ni jukumu lako wewe mtu wa Mungu kuamka na kuanza kusema maneno mema juu ya maisha yako, kuamka na kuanza kujitamkia baraka juu ya maisha yako. Umekwama wapi mtu wa Mungu? Ni sehemu gani umeshindwa kupita? Watoto wamekusumbua, anza kuinuka na kusema kwamba nawarekebisha watoto wangu, watakuwa vichwa na wala sio mkia. Ni sehemu gani umekwama katika maisha yako? Ni afya inakusumbua, anza kutamka afya katika maisha yako. Anza kuona ushindi, anza kuona kufanikiwa, anza kukiri maneno mazuri, anza kujikiria ushindi. Hata kama umefika mahali umetamani kuwa na watoto wazuri lakini umeshindwa, umetamani kuzaa muda mrefu lakini umeshindwa, nataka nikwambia kwamba hakuna neno linalomshinda Mungu. Anza kujitamkia watoto wazuri, sema itakuwa na mapacha, nitakuwa na uzao, nitakuwa na heshima, nitakuwa na kibali. Nataka mtu mmoja ainuke aanze kumpazia Mungu sauti. Mtu ambaye anaelewa kwamba nguvu ya kukiri, mtu aliyeelewa kwamba ipo nguvu katika kutamka maneno mema, aanze kumtamkia Mungu. Yamkini kuna jambo umepitia muda mrefu, umeona kwamba haiwezekani, limekutatiza sana, anza kusema iwe, anza kusema iwe, anza kukiri kwamba utaona. Yamkini umekaa kwenye nyumba za kupanga muda mrefu, anza kutamka nyumba ya kwamba nitamiliki nyumba yangu, ya kwamba nitasonga mbele. Anza kutamka ushindi, nitamiliki usafiri wangu. Anza kutamka kumiliki, nitatanua hema yangu, nitamiliki biashara yangu kwa jina la Yesu. Unapotamka, wako malaika wa Mungu anakutia nguvu. Tamka mtu wa Mungu, usikae kimya. Anza kutamka ushindi. Ni biashara, sema iwe biashara. Hata kama ni kazi, sema iwe kazi. Nayatia nguvu maneno yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninatia nguvu maneno yako yakapate kibali mbele za Bwana. Hata kama ni uzao, sema wawe watoto. Hata kama ni heshima, sema iwe heshima. Hata kama ni kibali kazini, sema kiwe kibali kazini. Kwa maana hata dunia iliumbwa kwa kusema, kwa kutamka. Unapotamka yako malango yanafunguliwa. Unapotamka uko ushindi unakuja. Yuko mtu kama Joshua alisimama akasema, wewe jua simama katika bonde la Ayalon, lakini tunaona jua lilisimama na ile nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Elia naye alikuwa mtu kama sisi, akasimama na kusema, kwa neno langu mvua haitanyesha miaka 3 na miezi 6. Tunaona mtu wa Mungu, mvua nayo haikunyesha. Na wewe ni wakati wako wa kutamka, ni wakati wako wa kusema, na iko nguvu ya Mungu itakayobadilisha maisha yako. Ni wakati wako wa kusema, iko nguvu ya Mungu itakayobadilisha hatua zako. Yamkini umetamani kwenda nje ya nchi, sema nitakwenda nje ya nchi. Haijalishi wazazi wangu hawajaenda, haijalishi ukoo mzima hujaenda, sema nitashinda. Yamkini ni huduma umepingwa, anza kusema iwe huduma kubwa, huduma ya kimataifa. Yamkini umepingwa kiuzao, umepingwa kiuchumi, anza kujitamkia mema ya nchi, mtu wa Mungu. Anza kujitamkia ushindi. Ipo nguvu ya Mungu inabadilisha maisha yako. Iko nguvu ya Mungu inaenda kukupa hitaji la moyo wako. Tamka katika jina la Yesu. Wako malaika wa mahali hapa, ninawatuma popote ulipo, unaponifuatilia kwenye Gidion Online TV, mahali popote, ninaagiza malaika wa Mungu watakaochukua maneno yako na kuyapeleka kwa Bwana, na utapokea majibu ya maisha yako. Hata kama ni uzao, sema uwe uzao. Umetafuta mchumba kwa muda mrefu, anza kutamka uwe mchumba. Umekosa amani kwenye ndoa yako, anza kutamka amani. Wako malaika wa Mungu wanaenda kufanya kazi. Sema iwe amani katika ndoa, sema uwe ushindi, sema iwe biashara, iwe kazi, kiwe hata kama ni mifugo yako imekuwa ikifa, kila unalolifanya lazima pooza. Nasema mtu wa Mungu, anza kukataa hayo maneno, jitamkie ushindi. Usikubali maneno ya wanadamu kukukatisha tamaa. Wanadamu wamesema kwamba wewe sio kufanikiwa, lakini Mungu anasema kwamba wewe utafanikiwa na utakuwa mshindi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usisikilize maneno yao. Angalia Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Anza kutamka mema, tamka baraka juu ya afya yako, tamka baraka juu ya nyumba yako, tamka baraka juu ya familia yako, na malaika wa Mungu anaenda kukushindia katika jina la Yesu. Hiyo ndio nguvu ya kusema, mtu wa Mungu, kwa maana wewe ni mwana wa Mungu, Wewe hapo umeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu amekuumba wewe ili ukisema jambo lipate kuwepo. Ili mradi tu utatunza kinywa chako, ili mradi tu utakuwa mtu wa kumkiri Bwana kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili mradi tu mtu wa Mungu utatembea katika njia za utakatifu, ndipo mambo haya yatakujilia. Kwa sababu ukiwa katika kutunza kinywa na kutembea katika njia ya maisha mazuri, Roho Mtakatifu atakuwa juu yako na uwezo wa Mungu utakuwa pamoja na wewe, na wewe utapata kushinda. Mtu wa Mungu, tamka, haijalishi ni jambo gani umeliona ni gumu. Miriam alipofika, malaika alimtokea akamwambia kwamba utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, naye utamwita jina lake Yesu, kwa maana ataokoa watu wao na dhambi zao. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Miriam akasema litakuwaje jambo hili? Lakini akaambiwa si kazi yako, uweza wa aliye juu utakushukia na Roho Mtakatifu atakujulia, nawe utapata mimba. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakuna linalomshinda Bwana, hakuna linalomshinda Mungu. Anza kujitamkia mema, anza kukiri ushindi, anza kukiri uzima. Hata kama ugonjwa wako amesema kwamba ugonjwa utakuua, lakini yeye anasema kwamba nitakuponya jeraha zako zote. Anza kukiri furaha, anza kukiri mafanikio, anza kukiri baraka, naye Mungu atakushindia katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana. Basi mtu wa Mungu, hilo ndilo neno la Mungu la siku ya leo. Tuinue mikono yetu tukapate kumshukuru Mungu. E Bwana Mungu wa majeshi, tunasema ni asante kwa ajili ya saa na majira ya mfalme. Tunaomba Mungu wa mbingu na nchi, maneno yetu tuliyoyakiri siku ya leo yakapate kutimilika, Jehova Shama. Maana wewe Mungu wa mbingu na nchi, ulipoiumba dunia uliumba kwa neno lako, uliumba kwa kusema navyo vikawa. Nasi Bwana ni tumeumbwa kwa mfano wako, na sisi Bwana ni wana wako. Kuanzia sasa natangaza katika jina la Yesu Kristo, kila mama huyu aliyolisema, baba huyu aliyolisema na kulitamka, malaika wa Bwana akalishughulikie, akapate kupokea sawasawa na haja ya moyo wake. E Bwana, achilia rehema juu ya watu wako, wakapate ushindi wa kila neno walilolikiri. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Shangilie Bwana.